Ya sasa Imran Okoth wa chama cha ODM ndiye anayeongoza akifuatiwa kwa ukaribu na McDonald Mariga wa chama cha Jubilee. Ni taarifa tutakayozidi kukujuza kama inavyotukia, kwa hivyo zidi kuwa nasi mtazamaji. Aidha, tukiachana na hayo ni kwa mama wa taifa Margaret Kenyatta hii leo amezindua hospitali ya mama wajawazito na watoto wachanga huko Kericho, huku akielezea matumaini yake kuwa muungano baina ya serikali na sekta ya kibinafsi utasaidia kuwafikia afya bora kwa wote.
Hivi leo mama wa taifa Margaret Kenyatta amezindua hospitali huko Kericho ambayo ina miundo misingi ya kiafya ya kisasa iliyonunuliwa na shirika la Andrew Wemyss. Miundo misingi hiyo ilikuwa ya gharama ya shilingi milioni 2.
Pleased to see this noble project completed and ready for use by mothers, not only in Kericho County, but from all the neighboring counties.
Akiwahutubia wakazi wa kaunti ya Kericho, mama wa taifa amesema kuwa wakazi wengi wamepata huduma za afya baada ya miradi ya kuifikisha katika maeneo hayo. Aidha, afya bora ya wanawake na watoto wachanga ikiwa ruwaza yake. Mama Margaret amesema miundo misingi ikiwemo vyumba vya upasuaji na wadi itapunguza visa vya vifo vya watoto.
I'm optimistic that the new facility will greatly contribute to reversing maternal and child mortality in the region through the emergency and specialized modern equipment installed in the theaters.
Naye gavana wa Kericho Paul Chepkwony alisema kuwa kliniki Tamba ilichangia pakubwa kufikisha huduma za afya katika maeneo yaliyokosa huduma za afya awali. Aidha, huduma bora za afya imepunguza visa vya kuambukizwa magonjwa baina ya wakazi. Hospitali hiyo ya Kapkatet inatarajiwa kutumika na kaunti nyingine katika eneo hilo. Mradi huu ni miongoni mwa miradi ya Mama Taifa ambaye shirika lake la Beyond Zero yatarajiwa kuendeleza afya murua baina ya wanawake. Aidha, Mama wa Taifa amehamasisha wanawake kutumia programu ya Linda Mama iliyo chini ya bima ya kitaifa. Christine Kamau, KUTV.